Kuutafuta uongozi ni mwiko kwenye chama chetu, na yeyote anayejipeleka mbele kuutafuta uongozi, huyo mumuogope kama ukoma. Uongozi mtu hupewa. Asante mama. Yaani leo ningekuwa niko vizuri ningeshampiga 10,000 pale. Hayo mpelekee 10,000 pale mama. Uongozi mtu hupewa, na tunapompatia lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu tumekupa na hukustahili. Mtu anayejipeleka mbele hatuheshimu sisi na chama chetu, kwa sababu uongozi anautaka yeye. Kiongozi mtumishi lazima uwe mnyenyekevu, kwa sababu kazi hiyo tumekupa, na tumekupa kwa muda, na tukikupa kwa muda ukikosea tunaichukua tena. Ndio maana inaitwa dhamana. Sasa nimesikia hapa Kigamboni kuna watu wengine mmeshaanza kufanya mambo ya kihuni kwamba mnatafutia watu ubunge, wakuu wa mikoa. Nasikia hilo liko hapo.
Kigamboni oye!
Eti kuna wakuu wa mikoa wanataka ubunge hapa. Jamani, mwenyekiti unalijua hilo? Jamani. Kuna wakuu wa mikoa wanatafuta ubunge Kigamboni? Jamani. Basi nipelekeeni salamu. Wasithubutu, wasijaribu, kwa sababu mambo mawili tutafanya. Na haya maneno si yangu, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, ambaye yeye ndio msemaji wa chama. Mimi nafanya tu kwa niaba yake. Ukipewa kazi ya mkuu wa mkoa uwe una nidhamu na adabu na heshima. Tumekuona, utusaidie hapo. Kazi huchagui. Ukipewa ndio kaa nayo, kufa nayo, ishi nayo. Ukianza kuwa na tamaa ya kwenda ambapo hujatumwa, wewe ni mlafi. Kiongozi kwenye kanuni ya maadili. Sikiliza, unajua watu wengine hawajui. Unajua kiongozi lazima awe mtu ambaye ametosheka. Kama umepewa dhamana ya mwenyekiti wa tawi, tosheka. Usiwe mtu mwenye tamaa. Kila kinachopita unakitaka wewe. Utaharibikiwa siku moja. Kama umepewa ukuu wa mkoa na mkuu wa wilaya sijasikia. Kwa mama, endelea kuchapa kazi, sijapata habari zako. Ila nimejua unachapa kazi, hata wasanii wameimba. Ila nimesikia kuna wakuu wa mikoa wanataka jimbo hapa, kana kwamba ni lao, wanakuja kuchukua hapa. Tosheka, umepewa kazi ya mkuu wa mkoa, umemaliza? Umemaliza kutatua kero? Watu wote wana shida, umewaona? Sasa mara chache huwa natumia neno hili, koma kama ulivyo koma kunyonya ziwa la mama yako. Ng'ara CCM, ng'ara. Sikilizeni viongozi, mkiruhusu watu wenye tamaa kutaka kila wanachotaka, chama chetu kitakuwa holela. Sasa nasikia kuna wakuu wa mikoa huko wameweka madalali wao hapa, ndio wanawapitisha pitisha huko. Wanawapitisha pitisha huko. Sasa madalali, naomba mnipelekee salamu. Sio uongo, kwenye kukata na mimi pale nipo. Nipo. Na tunapokuwa tunakata ni hoja. Ni hoja. Na mimi nitasema huyu namjua, na dalali wake namjua.
Na alianza kuvuruga wilaya yetu Mwendo, na niliwajulisha kwenye secretariat huyu mvurugaji. Kwenye secretariat pale nasema huyu akatwe. Kwa hiyo kuna mjadala pale, mjadala, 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 mjadala. Sasa mwisho na mimi nitatumia turufu. Turufu unajua inakuwaga vipi? Inatumika mara chache sana. Kama na huwa haitokei. Mpaka sasa hivi mimi sijatumia turufu. Turufu ni kusema mkimweka huyu nitakwenda kuibua kwenye kamati kuu. Kwa sababu kwenye secretariat sisi ndio tunatengeneza ajenda za kamati kuu. Kamati kuu anaongea katibu mkuu, kama sisi ni ufafanuzi. Lakini kama ikipita mtu wa hovyo na mjua, bahati mbaya wengine hawamjui. Na hivyo hivyo mjumbe mwingine tukambishia kwa ujinga wetu, baba tunaamka nayo kwenye kamati kuu. Na kwenye kamati kuu ndugu Magufuli hakosei. Yuko amenyoka namna hii. Ukipewa kazi ya mkuu wa mkoa itende kwa uaminifu na unyenyekevu mpaka utakapoambiwa imetosha, nenda huko kwingine, pokea tena kwa unyenyekevu, au mpaka utakapokuwa umestaafu. Hutaki kuwa mnyenyekevu, ondoka kwenye kazi yetu, mara sivyo na sisi tutamshauri mwenyekiti. Usifikiri, usituchukulie poa. Sisi huwa tunapita pita kwenye meza kuu pale, tunapita pita, tunapita pita hivi. Hivi simsimu hivi unaweza ukafanya neno kwa mtu likaanguka bomu. Kwa unyenyekevu tu, mwenyekiti huyu mtu atusaidii. Kuna hili na hili na hili na hili, na mimi na hofu ya Mungu, kwa siwezi kumsingizia mtu. Acha mara moja. Acha. Na tumekubaliana kwenye kamati kuu na halmashauri kuu, mahali ambapo kuna mbunge wa CCM asibugudhiwe na mtu. Awe anafanya mazuri, awe anafanya mabaya, asibugudhiwe. Hayo anayoyafanya ataishi nayo au atakufa nayo, asibugudhiwe. Kwa hiyo ndugu Ndugulile, wewe ujue tu yatakayo kuvusha ni mazuri, yatakayo kumaliza ni mabaya. Lakini jamani, kwa kidaftari hiki mimi nakutakia heri, endelea kuchapa kazi yako kwa uaminifu. Lakini mnyonge muoneeni haki yake. Huyu ni naibu waziri, tangu ameingia hapa hajawahi kubadilishwa. Bana, umeingia lini hapa?
Mwezi wa mwaka 2017 Oktoba.
2017 Oktoba.
Mabadiliko kama mara mbili mara tatu.
Amekuwa akifanya kazi nzuri, anamsaidia waziri Mama Umi. Na tangu wameingia wanakimbiza mpela mpela mambo ya sekta ya afya. Sisi kwenye CCM tunatambua kazi yao ni nzuri, imetukuka sana, inaleta heshima kwa chama chetu cha Mapinduzi. Kutoka mwaka 2017 alipoingia huyu mpaka mwaka 2018 wamejenga vituo vya afya 353 nchi nzima. Vituo vilivyokuwapo vya afya kutoka Mwalimu Nyerere mwaka 61 vilikuwa 105 kwa miaka zaidi ya 50. Wao ndani ya miaka miwili vituo 353. Kutoka mwaka 61 mpaka mwaka 2015 hospitali za wilaya zilikuwa 77 nchi nzima. Wao kutoka mwaka 2018 Januari mpaka tarehe 12 mwezi wa 6 mwaka 2019, yani mwezi miwili iliyopita, wamejenga hospitali za wilaya 67 nchi nzima ikiwemo Kigamboni. Ukiona wizara inayumba ujue kwa naibu hamna kitu. Ndio ilivyo. Ukiona mkuu wa wilaya anayumba ujue dasi hamna kitu. Ukiona waziri kasimama ujue naibu waziri yuko vizuri, jembe mchapakazi. Ukiona mkuu wa wilaya anang'ara ujue dasi naye anang'ara kama alivyo, anachapa kazi. Kwa Kwa hiyo ni vizuri mjue watu wa Kigamboni, asanteni, mlitupatia mtu anasaidia kazi nzuri ya rais wetu John Pombe Joseph Magufuli. Sasa wavurugaji ni watu wabaya. Najua watu wengine hapa wataondoka, nini bwana, yale ni maneno tu ya jukwani. Hapa sio jukwani, hii ni meza kuu, tunazungumza kwenye mkutano mkuu wa jimbo. Sasa najua kuna watu wataondoka hapa, nini bwana, yale maneno tu, yule ni mwanasiasa, kwani we nani? Maana unajua bwana, kwenye chama chetu bwana, mambo haya yote ndio yanaleta furaha kwenye chama chetu. Wewe fanya zako Nongwa, mimi nakusubiri usipobadilika. Mwenyekiti huyu anasimamia haki na utaratibu. Katibu wake mtu mpole, anamsaidia mwenyekiti kanuni, katiba na utaratibu.